Alidhani kwamba ni mapenzi ya kweli, lakini uhusiano uliovuka mipaka ya bara hadi bara. Ila kwa Faith Jerop, msichana mwenye umri wa miaka 23 kutoka Diani, kaunti ya Kwale, safari ya mapenzi iliyoanza kwa matumaini iligeuka kwamba ni jinamizi. Anasema kwamba mpenzi wake raia wa Urusi alimtenga, akamtenganisha na binti yao mchanga na pia kumrudisha Kenya kwa lazima. Hii leo anapambana si tu na maradhi, lakini pia na maumivu ya kutenganishwa na kinda lake. Mwanahabari wetu Fatma Bugu anarudi tena na uketo wa taarifa hiyo.
Alirejea nyumbani mikono mitupu, bila mwanawe, bila matumaini. Faith Jerop akiwa na miaka 23 aliondoka Kenya akifukuzia ndoto ya familia yenye upendo, lakini sasa ndoto hiyo imevunjika vipande vipande. Faith alikutana na mwanamume huyo katika duka moja la jumla huko Diani mwaka 2023 Aprili. Mahaba yao yalichanua haraka na baada ya miezi mitatu alikuwa mjamzito.
Niambia niache kazi kwa sababu nilikuwa na complications. Nikaacha kazi nikaishi na yeye.
Namuuliza, wewe unaishi na bwana mwenye hujui anafanya kazi gani? Mbona huyu mtu anakaa hivi? Faith ananiambia huyu anafanya kazi kwa internet.
Baada ya muda, yule yule mpenzi alimshawishi Faith waende Urusi, akiahidi maisha bora, akisema kuna urithi kutoka kwa baba yake ambaye alikuwa mgonjwa.
Juu babake anafanyiwa major surgery na ajui kama anaweza make it. Sasa nikakubali.
Mwaka 2025 Aprili, baada ya kufika Urusi, hali ilibadilika, mapenzi yakayeyuka na ghasia zikaanza.
So sikuwa na otherwise, nikamwambia aki anisaidie tu return ticket yangu na at least alete Maya nimwambie hata goodbye.
Na nikaona pia hakuwa anapenda Faith. Nikaona upendo wa huyu mtu sana kwenye huko ni kwa mtoto.
Sasa akiwa Diani nyumbani, Faith anakabiliwa na msongo wa mawazo. Ameomba msaada kutoka kwa Wizara ya Mambo ya Nje, lakini bado anasema kiwingu cheusi kimemzingira.
A hole in my heart, sijui hadi nitafanya aje. Najaribu hata kulala, usingizi haiwezi kuja.
Kwa sasa Faith na familia yake wanatumia mitandao ya kijamii hususan TikTok kueneza ujumbe wake, kuomba msaada wa kifedha ili aweze kurudi Urusi na kumtafuta binti yake Maya.
Lawyer aliniambia anahitaji like around 800K kuanzisha kesi. I will not give up on you.
Bado mtoto ni mdogo, amemtenganisha na mama yake. Mimi naomba tu aniregeshee mtoto.
Kwa Faith ni safari ngumu, lakini iliyojaa matumaini kuwa siku moja ataweza kuungana tena na mwanawe. Fatma Bugu, NTV, kutoka Diani, kaunti ya Kwale.